Pia katika kuingiza hizi cost activities pia kuna mambo kidogo ya kuzingatia hapo. Kumbuka kuwa kila hati ya malipo ambayo utaiandaa kwa kulenga fungu katika moja ya hizi activities, hakikisha kuwa hati hiyo ya malipo unayoiandaa haizidi kiwango cha fedha kilichopo katika activity costs. Kwa mfano, kwenye fungu lako la michezo kuna shilingi labda 300,000. Unaona? Sasa umekuja umeandaa hundi ya shilingi 400,000. Moja kwa moja hiyo hundi hiyo haitaweza kukamilika hata kama kule kwenye current available patakuwa na pesa ya kutosha. Kwa hiyo uhakikishe pale unapoandaa hundi au ukatumia kile kiasi ambacho kimewekwa huko kikawa kimeisha, basi hutaweza kuandaa au hutaweza kufanya malipo mengine katika fungu hilo mpaka hapo labda hichi kiwango cha cost activities kitakapoweza kuongezeka.